Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza mimi binafsi sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile nataka niwashukuru nyinyi waandishi wa habari mliokuja hapa. Mmeitwa hapa kuja kupewa maneno yenye kunyooka, maneno ambayo hayana kupindapinda. Mimi binafsi nimshukuru kijana wangu Kunkuti kwa kutangulia kutoa maelezo ambayo ameyatoa kuhusu kituo hiki. Huyu ni kijana wetu, anafanya dua katika kituo hiki, na hakuna ubishi wala hakuna upinzani. Mtu kumfanyia dua mtu, hakuna ubishi wala hakuna upinzani. Watu wana mambo yao, wana matatizo yao. Basi kinachokuja kufanyika hapa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa hapaagizi kitu chochote hapa. Vitu vile ambavyo shirikina, sijui mara leta kuku, mara leta nini, hapa ni dua, watu wanainua mikono kama waliofanya manabii waliotangulia, kina Nabii Musa, bwana Nabii Daud, walikuwa wakipata majambo, wakipata matatizo, wanainua mikono kumwambia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi, tunataka kitu hiki, tunataka kitu hiki, bwana. Na haya maji yaliyoonyeshwa hapa na ndugu yangu kama alivyosema, jamani, kwenye Uislamu kwanza hakuna neno upako. Hakuna neno upako kwenye Uislamu, wala hakuna mafuta ya upako. Kwenye Uislamu kuna mambo ya maji, na maji ni kitu muhimu hata kama hajaombewa dua. Mwenyezi Mungu anasema tumefanyeni kila kitu kwa maji. Hata wanadamu wametokana na maji. Maji ni kitu muhimu sana. Hata Nabii Ayubu alayhi salam baada ya kupata maradhi, kilichomsaidia ni maji. Maji haya yanafanyiwa dua na hayaweki kitu kinyume chochote cha ushirikina humu ndani, ni dua tu. Kwa hiyo kwanza tunataka tuseme kwenye Uislamu hakuna neno linaloitwa upako, hakuna. Wala sijui mafuta ya upako, hakuna. Na kama mimi nikijua kwamba huyu anatangaza upako, basi mimi nisingekubaliana naye, kwa sababu kwanza hauruhusiwi. Hakuna kwenye hadithi wala aya kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha maji ya upako. Mwenyezi Mungu ameteremsha maji. Na hata nyinyi waandishi wa habari wengi mmesoma, unaweza kwenda hospitali, umeumwa, ukapimwa, uko hoi, kitu cha kwanza lazima utungukiwe drip. Drip jamani ni maji. Kwa hiyo maji yana umuhimu sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kijana wetu anafanya dua hapa, na sisi tunamuongoza, anapokosea tunamwambia kwamba hapa panataka hivi, hapa panakwenda hivi, hapa panakwenda hivi. Na wengi mashehe wengi sana wapo wanatuongoza, na ndio tunavyomuongoza kijana wetu. Sasa tumekuiteni leo nyinyi waandishi wa habari, mchukue kama yanavyotoka hapa, isiwe kama Yesu alivyowaambia wanafunzi wake katika Mathayo 23:1, waandishi na Mafarisayo wamekaa kwenye kiti cha Musa, wakiwaambieni mengine myachague. Sisi nyinyi tunategemea tunayoyazungumza hapa ndio myatoe kama yalivyo,
Takbiri. Allah.
yani jinsi yanavyoongewa myatoe kama yalivyo. Halafu kabla, kama alivyosema ndugu yangu, kuna maulidi hapa tarehe 27, maulidi ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na saba.
Na haya maulidi yanawahusu binadamu wote duniani, yanawahusu Waislamu, yanawahusu Wakristu, yanawahusu Buddha, kwa sababu mtume amekuja kwa watu wote. Mtume sio wa Waislamu, mtume ni wa watu wote, ndio mtume wa mwisho. Kwa hiyo kutakuwa na maulidi makubwa sana. Kwa nini tunasherehekea kwake? Kwa sababu amefanya kazi kubwa ya kuleta Uislamu. Na Mwenyezi Mungu anamtangaza mtume, anasema huwallazi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi, yeye ndio ameleta dini yenye uongofu. Sasa huyu lazima tumtukuze. Kwa hiyo kutakuwa na maulidi kama alivyotangulia kusema ndugu yangu hapa Na nyinyi waandishi wa habari, siku ya Maulidi vile vile tunakukaribisheni, na vile vile tunaomba huko mnakokwenda bwana mtupelekee taarifa kwamba kituo hiki kinahusika na watu kuombea dua, alafu akichagui watu wa aina zote, Wakristo, wasiokuwa na dini, bwana Waislamu, bwana wote wanakaribishwa katika kituo hiki. Mimi nimeanza kuhubiri zamani. Nimeanza kuhubiri hapa, kuna mpiga picha mmoja mwaka nilianza kuhubiri mwaka nimemaliza shule ndo anazaliwa. Kwa hiyo na yeye alivyokuwa na yeye akaanza naye kunipiga picha katika kuhubiri. Sasa lakini uzuri wa bahati, kila Mwenyezi Mungu humjalia mtu. Mimi Allah hajanijalia kusomea fani hizi, ndio wametokea vijana kama hawa Mwenyezi Mungu amewaleta waliyesoma fiqh, wakasoma mambo mengine, wakasoma kwa mashehe mbalimbali, na wakaambiwa na tahadhari, Mwenyezi Mungu hataki ushirikina. Kwa yao, na wao wanakuwa na wao vile vile wako katika tahadhari kwamba naweza kufanya kitu lakini naogopa hapa nikifanya naweza nikamshirikisha Allah, na baada ya kumshirikisha Allah inakuje? Kwa hiyo kazi hizi nafanya kwa tahadhari sana. Kwa hiyo sisi tunachotaka kukuombeni ndugu zanguni, kwanza ni kuwakaribisha Waislamu wote, Waislamu wote na wale ambao sio Waislamu katika shughuli itakayofanyika hiyo tarehe 27. Alafu jambo jingine vile vile, kwa nini kuna vituo kama hivi? Kuna watu wana imani ndogo.
Subhanallah.
Yaani mtu anaweza akaritadi kwa ugonjwa mdogo. Kuna watu wametokea sasa hivi, mnajua kwenye nchi yetu kuna mitume wengi wanatumia njia hii kuwalaghai wagonjwa, na nyinyi mtakuwa wazi kabisa na klipu zipo. Kuna mtu mmoja alikuja hapa anaitwa Kiboko ya Wachawi, alikuwa Abuza, na nyinyi waandishi wa habari mlimuhoji. Kuna mwandishi mmoja wa habari alijigeuza kama mgonjwa, akaambia naumwa. Yule jamaa anasema nataka kukusaidia lakini utoe milioni 10. Hebu fikirieni, mtu anaumwa alafu anatakiwa na ili apone atoe milioni 10. Angalia, angalia, angalieni watu wanatokea matapeli. Sasa wanatokea vijana kama hawa maskini. Unakuja hapa ni kuomba dua, una sadaka yako. Haya maji hayazidi 1000, si ndio? Hayazidi 1000 haya maji. 1000 hayazidi, ni 1000 tu haya maji. Yaani kama vile unanunua maji ya Bakhresa. Tena maji ya Bakhresa hayana dua. Haya yana dua, yameombewa dua, kisomo. Kama alivyosema ndugu yangu Kunkut, na mimi nataka nimpongeze. Jambo hili tunataka mje sana kwenye hiki kituo ili Mwenyezi Mungu, huyu hana uwezo wowote. Alafu huyu alikuwa si Muislamu. Umeolewa eh? Angalia ni Muislamu. Alafu angalia Mwenyezi Mungu ana vijana wadogo kuja kufanya kazi hii. Alafu vile vile angalia kwa muda mchache tu. Watu wengi wanasema huyu mwana Mazinge sijui nini. Huyu sio mwanangu wa kuzaa. Huyu ni mwanangu kwa ajili ya kumfundisha. Kasoma, baada ya kusoma akapitia fani hii, nikamwambia fani hii na mashehe wengine hii fani na wako vijana wengi masharifu wanafanya dua. Lakini kwa kuwa hatujui umuhimu wa hawa vijana, tunataka tumuone mtu amepanda gari ya milioni 300, ana Land Cruiser za milioni 400 zinamfuata, ndio utaona watu wengi wanakimbilia kwake. Na nakumbuka maneno aliposema Yesu, alisema popote ulipo mzoga ndipo wanapokusanyika tai. Hatuwezi kujua thamani ya hawa vijana wanaofanya dua. Na kijana huyo vile vile anashiriki kufanya dua, kuombea nchi amani, kumwombea Mama Samia, kuombea mawaziri, bwana, tunashirikiana kufanya kazi hii. Kwa hiyo tunataka tuwaombe waandishi wa habari, habari hizi msipelekee hiki kituo hiki cha Firdaus Dua Center kiweze kupata wagonjwa wa aina mbalimbali. Wagonjwa wanaokuja hapa ni aina mbalimbali, wengine hawana uwezo lakini wanasaidiwa. La mwisho nataka nimalize kutoa tahadhari kwamba waandishi wa habari, ili mtusemee, wametokea manabii wa uongo wengi.
Ili tunaomba na nyinyi mwe mnalisemea. Hii mpaka inatisha. Mimi nimetembea nchi ya Afrika, nimetembea nchi za Ulaya, sijawahi kuona nchi yenye manabii wengi kama Tanzania. Sijawahi kuona. Basi na nyinyi mpo hapa vile vile watu wa dini mseme. Yesu anasema watatokea manabii wa uongo, watafanya miujiza na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Ili mnatakiwa mlifikishe Mathayo 24:24. Unanukuu Mathayo 24:24. Sasa wakitokea vijana kama hao ambao wanaweza kusaidia jamii, hana ubaguzi, wanasaidia watu wote. Wanayekuja hapa katika kituo hiki wanakuja Wakristo, wanakuja Waislamu, haulizi wewe dini gani? Anawasikiliza, anawafanyia dua. Na mimi siko radhi, nitakuwa siko radhi kabisa na kijana huyu kama katika dua zake ataingiza na mambo ya ushirikina. Mimi nitakuwa siko radhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakataza ushirikina. Lakini kila tukimfuatilia tunaona kikubwa anachouza ni maji na kuwaombea watu dua. Kwa hiyo hata kijana huyu anaweza akapotea. Basi tunakuombeni wale wasomi, mnamwita, mnamuelekeza. Mwenyezi Mungu anasema atakayemstiri binadamu mwenzie hapa duniani, na Mwenyezi Mungu atamstiri binadamu huyo siku ya Kiyama. Kwa kumalizia tu niwaombeni inshallah, niwatakieni kheri katika shughuli zenu, na nakuombeni dua na nyinyi katika shughuli zenu, msiishi hapa. Mwenyezi Mungu na nyinyi akuinueni katika daraja lenu, ili haya maneno yanayosemwa ya dini muweze kuyafikisha kwa wale ambao walengwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalieni na atawalipeni mema siku ya Kiyama.
Ya Allah ya malaka almulku ya Allah bi'izzatika wa jalalika. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mliohudhuria mnaotizama, awali ya yote baada ya kumshukuru Allah subhana wa subhana na kuzitajia swala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini pia na kuwashukuru kaka zangu, dada zangu, waandishi wa habari, mmetoka mbali, mmeachia kwenu, mmeweza kunikimbilia mlipoona tangazo langu kwamba nahitaji niseme sasa na waandishi wa habari mambo machache. Nilitakiwa niwahi on time, lakini nimechelewa kwa sababu ambazo zilikuwa ni nje ya uwezo wangu. Nilikuwa na watu nawafanyia dua, nilikuwa na mialiko mbalimbali, lakini mtanisamehe katika hilo. Ningelipendelea nilisema hilo kabla ya kusema lolote, na matumaini makubwa dunia na nyie mliokuwepo hapa kabisa ambao mnapata haya moja kwa moja live, mnatamani kusikia Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mume na kiboko ya majini na wachawi wote, na kwenda kusema nini. Haya, mwamba huyu hapa sasa. Inshallah ndugu zangu mliokuja hapa, nimekuiteni, nataka tuseme dakika chache mambo haya na yachukuliwe namna yalivyo, pasina kukata kipande wala kuunganisha na lile, kama ambavyo ashatangulia kusema baba yangu mlezi, shekhe wangu, mwalimu wangu ambaye ana ulimi wa kuniamuru lolote, Sheikh Habibu Osman Mazinge, ambaye hata kwa namna nilivyokaa naye toka amenilea nakaa pale nyumbani, mpaka baadhi ya watu wasema kwamba Sheikh Mazinge ni baba yangu wa kunizaa. La, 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 Sheikh Mazinge ni mwalimu wangu, tembea sehemu nyingi sana, tumefanya dawa ya ulinganiaji wa watu, wa kuwaombea watu dua pale ambapo Allah Jalla fiula aliponijalia. Kwanza kabisa nahitaji nikwambie kwamba Allah akitujalia ndani ya tarehe 27 siku ya Jumapili ya mwezi huu wa 10 2024 nitakuwa na maulidi ya kumswalia, ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maulidi hayo nakusudia pia tutakuwa tuna dua kubwa ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Siku hiyo tuna umuhimu sana wa kumwombea rais wetu na kuiombea nchi yetu. Allah Jalla fiula aendeleze kuidumisha amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Maulidi hayo nitayafanya kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 7 watu wanaondoka, na siku hiyo chakula kitakuwa ni kingi, na nimekusudia pia tutachinja ng'ombe 60 na mbuzi 70. Narejea, Tutachinja mbuzi wengi sana na ng'ombe wengi sana. Hawa kama ni sadaka. Sadaka tutatoa hivi vichinjo, watu watakula, pia watu watabeba. Na haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia tuswali kwa ajili yake na tuchinje kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Na katika kuchinja kuna siri kubwa sana. Wengi wanajua kwamba unapokwenda kuchinja unakwenda kufanya matambiko, unakwenda kufanya makafara. Hapana. Vichinjo vyovyote unavyovichinja kwa ajili ya Allah, hata dua zinaharakisha sana kujibiwa na Mwenyezi Mungu pale unapochinja. Na unapochinja ni sababu ya mambo, una mazongo, una shida, una mikosi, una maradhi, yale maradhi yako ukayanuizia kwa kuambatanisha na sadaka ya kuchinja. Ndio maana hata leo matajiri wengi sana wanachinja. Ndio maana kuna watu wengi leo wanachinja. Katika kuchinja leo watu wengi wanasema kwamba walivyonukuu vibaya, wanajua kwamba wanaposikia mtu katoa kafara basi ni swala ambalo kabisa ni swala ambalo liko kinyume na maadili ya Uislamu au liko kinyume na mafundisho ya maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyotuelekeza. Hapana, nachokusudia kusema kwamba vichinjo vyote vinavyochinjwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ng'ombe watakaochinjwa na mbuzi watakaochinjwa siku hiyo ya tarehe 27, siku ya Jumapili ya wiki ijayo ya mwezi huu wa 10 2024. Lakini pia nimekuwa ni mwenye kuulizwa sana, kama ambavyo washatangulia mashekhi kunielezea japo kimuktasari. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, unifahamu mimi ni nani? Mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, wengi sana mnanijua toka nikiwa mdogo mpaka nafikia katika age hii. Niliotoka katika ukoo wa Kiislamu, katika baba Muislam na mama ni Muislam, na nimeanza kufanya dua hizi kuwaombea watu nikiwa na umri wa mwaka mmoja na nusu mpaka leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniweka mimi hapa. Na katika kuwaombea watu mimi ni sababu. Mimi sina uwezo wa aina yoyote wa kufanya isipokuwa mimi ni sababu, wala mimi ninaweza kufanyia dua Mwenyezi Mungu akapanga upone au usipone. Mimi ni sababu, mfanyaji wa yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi hapa tiba zangu natibu kutumia maji, natibu kutumia maji pamoja na mafuta. Haya maji siyo maji ya upako. Haya maji nimeyaita maul fathul jasad. Narejea, haya maji yanaitwa maul fathul jasad. Hii fathul jasad ni maji ya kufungua. Kuna watu wamefungwa, wana mazongo ya kichawi, wana mazongo ya kishirikina, wamefungwa hali zao, riski zao, ndoa zao, kazi zao, biashara zao, kizazi kimekuwa cha shida, mpaka fahamu kwa watoto. Kuna watu wana maradhi, kuna watu wana shida, yale matatizo yao waliokuwa nayo mpaka imefikia pahala watu wanartadi Sheikh Mazinge kwa sababu ya ugonjwa. Yaani mtu anartadi kwa presha ambayo imemhangaisha. Kuna maradhi ambayo ni ya kawaida na maradhi ambayo sio ya kawaida. Maradhi ambayo unaweza ukaenda hospitalini ukaambiwa bwana wewe hakuna chochote unachokiumwa, lakini ukikaa unasikia vitu vinatembea katika mwili wako. Haya maradhi ambayo hayawezi kuonekana hospitalini, haya maradhi ambayo hayatibiki hospitalini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa kibali chake, amenipa kibali chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa mamlaka. Nini? Mwenyezi Mungu amenichagua. Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye na umpa amtakaye na umnyima amtakaye. Mwenyezi Mungu amenijalia waliokuwa na matatizo nikiwasemea maneno tu pona, na wanapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Narejea, waliokuwa na maradhi, waliokuwa na shida, nikiwatamkia pona, basi wanapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wote ambao bado wako na shida, bado wako na maradhi, wasisite kunitafuta. Nafanya dua, lakini pia nafanya makongamano. Makongamano hayo ni kila mkoa, ni kila mtaa, ni kila wilaya. Wenda mtaani kwako hatujaja, au wenda katika wilaya yako hatujaja, au katika mkoa wako hatujaja, lakini nakwambia kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Yani wakati wa Mwenyezi Mungu, time ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana ikifika, basi tutakuja katika mkoa wako, tutakuja katika wilaya yako. Yapo mambo ambayo najua utaendelea kujiuliza, huyu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ni nani? Kaibuka akatoka wapi? Kwa wapi? Jamani, mimi subhanallah, haya maswali yote na siku ya leo nipo tayari kuweza kuyajibu maswali haya. Nitaruhusu maswali, una lolote ambalo unahitaji kuniuliza, unahitaji kulijua kwangu mimi. Waandishi wa habari na nafurahika sana mmekuja kwa wingi sana hapa. Na maneno ujue, Unapokuwa una shida, unaumwa au uko na tatizo lolote, wewe ndiyo unayekuwa unajua ukubwa wa lile tatizo linalokutatiza. Wasije wakaibuka watu wanaanza kusema bwana yule Sharif Firdaus Al-Qadri yuko kadhaa wa kadhaa wa kadha. Na mimi pia nimekuwa sina kinywa, namna nilivyolelewa na mashehe zangu na walimu wangu na wazee wangu, sina kinywa cha kuwajibu mashehe, hata kama ameteleza vipi, sina kinywa hicho cha kumjibu shekhe wa aina yoyote, sababu zote ni watu wa dawa, na mimi sipo katika ushindani. Sure I tell you, siko katika ushindani. Mimi yoyote yale ninayoyafanya nayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifanyi kwa ajili ya kumuonesha mtu kwamba kuonesha kwamba umwamba wangu katika tiba. Na nikisema hapa nafanya tiba, nafanya mambo ya kuweza kuwaombea watu dua, ya kuwaponya watu. Sijui kama kutakuwa kuna mtu wa aina yote ambaye atakayeweza kuja mbele yangu. Haya maneno ninayasema, na ninasema kwamba hata watu wasema wewe unajiita mume wa wachawi. Hii mume wa wachawi iko namna gani vipi? Mimi kujiita mume wa wachawi, wachawi wote na waweza. Hakuna mwanga, hakuna mshirikina, hamna jini wa aina yoyote, hamna sijui mganga mganguzi wa aina yoyote anayeweza kuniroga. Na kama kuna mtu anaweza kuniroga basi aje. Hakuna sehemu yoyote ambako kuna sifika uchawi mimi nikashindwa kufika. Naambie bwana, mtaa fulani, kijiji fulani, sehemu fulani. Wachawi ni watu wabaya sana. Wachawi ni watu wabaya sana. Na mimi nimeyaweka maisha yangu, nimeutoa muda wangu na mambo sana ya kufanya, lakini najitoa muda wangu, natoa fursa zangu na natoa mali zangu kwenda kuweza kuwasaidia watu. Watu wamekwamishwa na wanga ni katika watu ambao mimi kila ninapopata fursa ya kusema na waombea dua wanga wasimalize hata hii 2024 wasimalize. Wachawi ni watu wabaya sana. Tena mchawi mbaya sana ni yule mchawi ambaye utakuta mchawi huyu unakaa naye nyumba moja, mchawi huyu ni ndugu yako wa karibu, mchawi huyu. Na kuna wachawi ambao wameshikana kabisa. Wachawi hao tena utamkuta mtu ana kilemba kikubwa, ana joo kubwa sana, kumbe mchawi nyumbani kwake anafuga misukule. Sasa mimi hawa watu nadili nao, wachawi wa aina yote, mwanga wa aina yote, akija mbele yangu basi tunasema anakuwa amekutana na chamoto. Na sasa basi, na leo natoa neno kwamba wakati sasa umefika sasa wa kuweza kuyadhihirisha, ya kuweza kuyafanya, ya kuweza kuambia kuiambia dunia, kuambia watu siri gani ambayo mimi naifanya baina yangu mimi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuweza kuwasemeza watu, kuambiwa pawa yangu ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maradhi, mitihani, shida, mikosi uliyoteseka kwa muda mrefu, na kuambia sorogani kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. Jiandaeni sasa kuweza kushuhudia matukio makubwa zaidi, kuweza kuwashuhudia watu wakipona. Na maji haya nitaendelea kuyatoa, hatotoka mtu wa aina yoyote akaweza sijui kuzuia, sijui usitoe maji. Sasa unataka tutoe kitu cha aina gani wewe? Unataka tutoe kitu cha aina gani? Maji yataendelewa kutolewa, watu wataendelea kunywa maji, watu wataendelea kumwagiwa maji haya, watu wataendelea kupewa mafuta. Na mimi sina mafuta ya upako. Kwanza hakuna mtu unaitwa upako, wala hakuna kitabu kilichoandikwa kitabu cha kusomesha upako, tuelewane. Wala hamna maji ya upako wala mafuta ya upako. Haya ni maji, na maji kama maji, achilia mbali hata kuyasomea hizo Yasin au Ra'd au Suratul Jinn au Suratul Waqiya, la la la. Haya maji kama maji, hata nyumbani kwako ukichukua maji ya mvua haya ukasema na yanywa, nina maradhi ya aina yoyote, basi maradhi yanaondoka. Haya maji ya mvua, ukichukua maji ya mvua hayo ukayaweka hata ile chumvi ya mawe ukaenda kumwaga pale, kama media mbalimbali hapa, kwamba anachukua maji yangu haya na kwenda kuyamwaga katika media fulani pale Wasafi au Grobo au wapi pale au na kwenda kuyamwaga maji haya yale ya mvua ambayo ndani ya maji hayo kuna chumvi ya mawe, ile studio lazima iame pale. Sure I tell you, kama hujui njoo tukuoneshe. Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevile vipo hapa duniani amevifanya kwamba kuwa ni msaada. Usije ukasikia mtu haya ni maneno ya mitandao. Sasa maswali na sitofahamu imekuwa nyingi sana. Sharifu bwana, unatoa upako, unajifananisha na wenzetu wa upande wa pili. Na mimi pia binafsi sina desturi namna nilivyolelewa ya kuwatajataja watu majina, lakini ukishoboka ukija vibaya, basi lazima tukuseme.
Nitakwambia, lakini sina kinywa hicho cha kusema sema watu kwa kuwataja majina, na mimi sibagui. Mimi ni shekhe wa watu wote, hata toke nani, hamna mtu wa kunipinga. Mimi ni shekhe wa watu wote. Mtu akija hapa simulizi wewe baba dini gani, dada dini gani, la la la. Akija hapa Muislamu ataombewa, akija hapa ambaye sio Muislamu ataombewa, akija hapa sijui Mshia ataombewa, akija hapa Ibadhi ataombewa, akija hapa Romani ataombewa, akija Msabato ataombewa. Mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenileta na amenituma kuja kuwasaidia watu wote wale waliokuwa na shida na maradhi na mitihani mbalimbali. Leo ni siku ya kwanza ambayo tumesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutaweza kuiteni hata na tena tena tutaweza kusema inshallah. Kwa muda huu pia inshallah nitaruhusu maswali, meneja wangu kwa kuwa yupo hapa, swali lolote ambalo unaona kwamba Sharifu hili nimuulize, basi niko tayari inshallah kuweza kulijibu swali hilo inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu waandishi wa habari, swali nililoulizwa ni swali zuri sana. Mimi natoa dua kwa utaratibu upi na ni siku gani? Nisichukua hiyo. Nafanya dua pia nakuwa na wasaidizi wangu. Wasaidizi wangu hawa wanatangulia kabla ya mimi kuingia. Wanapotangulia wanafanya visomo vya ruqya. Ninao mahafidhul Qur'ani ambao wamehifadhi Qur'ani, ambao Qur'ani ni shifaa kule kuisoma, maradhi, matatizo yanaondoka. Na nimeweka utaratibu huo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Siku ya Jumapili, yani kila siku ya Jumapili iendayo kwa Mwenyezi Mungu, kuanzia majira ya saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 7 nakuwa na dua. Hiyo dua, swali zuri sana. Hiyo dua nawafanyia watu wote, wanakuwa wakina baba na wakina mama. Mmesikia, mmenielewa vizuri hapo? Wengi wanakuwa ni wakina mama na wakina baba siku ya Jumapili. Dua hiyo nakuwa naiambatanisha na ugawaji wa chai dawa. Bure. Chai dawa hiyo ni katika chai ambayo sio chai hii ambayo mnanunua kwa mmantilie, wala sio chai ambayo mnakunywa kwa wake zenu, wala sio chai ambayo mnakunywa katika mahoteli makubwa na madogo. Hii ni chai ambayo ndani ya chai dawa hii nimeweka miti maalum, miti mbalimbali ambayo miti hiyo inakuwa ni sababu, inajieleza, inakuwa ni sababu ya dawa ya chai dawa hiyo. Ukinywa kwa nia ya kupona, una maradhi ya aina yote, hata kama ni mjamzito anaruhusiwa kunywa chai dawa hiyo ambayo naitoa bure. Wewe unayekuja kwangu hapa Jumapili, njoo na kikombe, na nimeweka utaratibu huu wa kuweza kuwagawia watu bure, hata mkija mkaweza kuwahoji watu, hili nalitoa bure pasina malipo ya aina yoyote. Napokea maneno mbali, napokea ushauri mbalimbali. Sharifu, kwa nini usichangishe japo hata shilingi 500 500? Hapana. Mimi kwanza sikuzifanya dua kwamba ndio kitega uchumi changu. Na wewe kama utakuwa na biashara yako itangaze, watu wajue kwamba unafanya biashara gani, hata kama ni shehe. Na mashike wengi au watu wengi wanakwama, ndio maana mpaka wanatumiwa bana kula sadaka za msikiti. Wewe ujulikane unafanya kazi ya aina gani, hata kikipitishwa kikapu cha sadaka ushakiangalia. Mimi ni mfanyabiashara, Mwenyezi Mungu amenijalia, nimewekeza katika ujasiriamali, niko na maduka ya kusupply dawa za tiba asili za jumla na rejareja. Nimekuwa ni maarufu sana. Pia niko na Ebo clinic ambazo natoa natural medicine, dawa za asili. Kwa hiyo na sikuzitegemea hizi tiba kwamba watu waje niwafanyie dua, na Mwenyezi Mungu amenijalia napokea pia watu kutoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, kuweza kuwaombea dua kadiri vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana aliponijalia na kuwapa dawa zangu ikiwemo mafuta pamoja na maji. Siku hiyo ya Jumapili watu wote wanafanyiwa dua, wanakuja na vikombe na wagawia chai dawa bure pasina malipo ya aina yote, na sina mpango wa kuiuza hata kwa bahati mbaya, ila nina mpango kuendelea kuwapa watu chai dawa bure. Una mgonjwa wako hujapata kuja naye, basi mgonjwa wako mbebe chupa atapewa. Lakini siku ya Alhamis na siku ya Alhamis, yani kila siku iendayo Alhamis, nimetenga dua ya kuwaombea watu wote. Watu wote wanakuja hapa majira ya saa 9 mpaka saa 11 kamili, na kuwa na dua ya kuwaombea watu wote, ya kuwafungua watu wote, ya operation maalum ya kuweza kupambana na matatizo Kupambana na yale maradhi ambayo hayaonekani hospitalini, ya kupambana na yale maradhi yasiyosikia dawa, ya kupambana na ile changamoto ambayo imekusumbua na kukutesa ndani ya muda mrefu. Wewe unayekuja siku ya Alhamisi, basi hakikisha unakuja na chupa na kuwa natoa kombe. Unaposema kombe ni kitu cha aina gani? Kombe ni kombe ambalo inachukuliwa za afarani ya njano, yanaandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu, yanatiwa katika maji, alafu unakwenda kuyanywa. Na maji hayo huwa nayaweka mkono wangu kabla ya kuwagawia watu na yaombea ndani ya mkono wangu. Mkono wangu huu usije ukasema labda nina vidole 6 7. Mkono wangu huu ni kama mkono wako wewe, vidole vyangu mimi ni kama vidole vyako wewe, lakini mkono wangu huu imekuwa ni sababu nikikugusa tu hata kama una maradhi utapona hapo hapo, akitaka Mwenyezi Mungu. Una shida nikikugusa, mtoto aelewi nikimgusa atakuwa, akitaka Mwenyezi Mungu basi inakuwa ni hivyo. Na dua hiyo inayofanyika Alhamisi ni bure, haina malipo. Lakini pia na utaratibu wa kukutana na mtu mmoja mmoja. Kukutana na mimi wala kuniona mimi hamna gharama. Yaani ukija kwangu mimi bwana nitamuonaje Sharifu? Hamna gharama. Kwa sababu tiba zangu, dua zangu sikuzifanya kwamba ndicho kitega uchumi changu. Karibu katika swali jingine. Niuliza pia swali hili kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Chief Goodlove. Watu wanauliza ukaribu wangu mimi na yeye. Mimi yule ni kama watu tu, watu kama mnavyo, ni katika, ila ni katika kama marafiki. Kiswahili fasaha ni katika mtu wangu wa karibu. Na pia namfanyia dua. Ananiita bwana Sharifu, nahitaji dua, nampa dua zangu. Nampa dua, na nadhani huo ndio ukaribu wangu mimi na mimi, kwamba labda namjua kindakindaki sana, amezaliwa wapi, ametoka wapi. Hapana, kwamba labda tunashirikiana, sifanyi dua lazima si Chief Goodlove ajue. Chief Goodlove ni katika marafiki zangu, na yeye pia nampatia dua. Na si huyo tu, hata watu mbalimbali na mtu wa aina yoyote, wa nafasi yoyote, akitaka dua yangu nikiwa na time na kufanyia dua. Hata ukiwa nje ukapiga simu, mimi nitakufanyia dua. Kama umefungwa nitakufungua. Nimeulizwa katika kauli yangu niliyoisema kwamba hamna mchawi, hamna jini, hamna mtu wa aina yoyote ambaye anaweza kunifanyia ubaya, anaweza kuniroga, ila kwa idhini ya Allah. Hawezi kunipata uchawi, hayawezi kunipata matatizo. Hata wewe chukua hiyo, kuwa na imani hiyo kwamba huwezi kukumbwa na mtihani wa aina yoyote isipokuwa ila apange Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka, Mwenyezi Mungu akipanga, wewe huwezi kupatwa na mtihani wa aina yoyote, na wala huwezi kupatwa na maradhi ya aina yoyote. Tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwake Mwenyezi Mungu Subhana wa Subhana hakuna lolote lile linaloshindikana, na atakayemtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anamtoa katika shida. Na lengo tunakazia, lengo la kuiteni hapa kwanza nimelisema, lengo la kuiteni hapa ni kukujuza kwamba kituo chetu cha Firdaus Dua Center tunafanya kitu cha aina gani, na mimi ni nani, na kuweza kukuambia kwamba mimi sitoi upako. Hii ndio main target. Ukimsikia mtu anakuambia Sharifu bwana anayetibu kwa upako, shehe anayetoa upako, au shehe fulani anasupport upako, huyo ni muongo, huyo ni muongo, tena uongo uliopitikia maelezo. Mimi hapa sina mafuta ya upako wala sina maji ya upako. Katika Uislamu hamna upako, hamna maji ya upako wala mafuta ya upako. Na nyie waandishi wa habari nitakufanyeni dua, mmeomba dua, ombi lenu nimelikubali, kwa sababu na maji nitakupeni, kwa sababu ndani ya waandishi wa habari kuna waandishi wa habari ni wachawi.
Analoga
Mimi hicho kipaji Mwenyezi Mungu kanipa. Na wanawaroga wenzao. Tena zingine ni media za dini, nyingine ni media za dini. Ipo siku nitakuja kuiteni hapa, nitaanza kuambieni waandishi wa habari wachawi. Kuna waandishi wa habari wachawi wanaroga, tena wengine wanatembea uchi. Utamwona mtu amevaa kanzu kumbe yuko uchi. Utamwona mtu amepiga mkanda vizuri kumbe yuko uchi. Serious I tell you. Kwa hiyo muda wowote pia nitakuja kuwaiteni, na nikiwaita nyote njooni, tutawaambieni huyu bwana tunajua hayo mamlaka Mwenyezi Mungu amenipa, na najua na nyie mnajua kwamba katika nyie kuna wachawi, mtu anaroga na wachawi wanajijua na wachawi wenzao wanajijua.
wote nikiwaita mje
Kwa hiyo chukueni hii, kuna waandishi wa habari wachawi, tena wanatembea uchi wa mnyama. Utamwona mtu ana begi lake ameweka kamera, kumbe ameweka misukule 60 70. Kwa hiyo hiyo operation inakuja, waandishi wa habari pia na nyie pia nawafanyieni dua, jiandaeni. Jiandaeni. Na kazi kubwa nyie mnayoifanya, mnahitaji dua.
Naam, nalumbana
Waandishi wa habari, manager Sheikh Mazinge, waandishi wa habari, kazi mnayofanya ni kazi kubwa sana.
sana
Kuna mwandishi wa habari aliletwa hapa amekuwa chizi kabisa wa kujisaidia haja yake na kuila, ila simsemi kwa jina.
sana sana. Naam,
Huyu mwandishi wa habari alikwenda kurusha tukio la ukatili wa kijinsia.
naam.
Kuna ukatili wa kijinsia ambayo nchi yetu leo imekuwa yenye kulisema hili, na kuna watu wana imani potofu kwamba wanapokwenda kwa waganga wa ushirikina wanaambiwa kalete mkono wa albino. Sasa wewe mwandishi wa habari unakwenda kuchukua habari kwa yule aliyotumwa mkono wa albino. Mtu mwingine anaambiwa bwana kalete ziwa la mwanamke, kalete sehemu za siri, kalete kidole sijui cha mtu mweusi, kalete yani mambo mbalimbali ambayo ni mambo haya ni ya laana. Mtu anaambiwa bwana kalete mkono utapata pesa. Sasa huyu bwana alipokwenda kuchukua lile tukio la ukatili wa kijinsia, bimaana kuna mtoto mmoja alilawitiwa, yule mtu kaenda kurekodi lile, alipokwenda kurekodi basi usiku amekuwa chizi, alivyokuwa chizi amefungwa kamba, wakasema labda ni malaria imepanda kichwani, amekwenda kupimwa, aliambiwa haumwi chochote, amekuletwa hapa amefungwa zaidi ya kamba 70. Huyo ni mwandishi wa habari kapigwa kitu. Kwa hiyo waandishi wa habari na nyie pia msichoke kumtanguliza Mwenyezi Mungu.